Ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi ni kariri kuwakaribisha kwenye baraza lenu la mitihani la Tanzania. Ninayo taarifa ambayo kupitia kwenu tungependa iwafikie umma wa Watanzania. Katika mkutano wake maalum wa 150 uliofanyika tarehe 28 Januari 2023, Baraza la Mitihani la Tanzania liliidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 na maarifa uliofanyika mwezi Novemba Desemba 2022. Kwa upande wa mtihani wa kidato cha 4, jumla ya watahiniwa 566,636 walisajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha 4, wakiwemo wasichana 306,052 sawa na asilimia 54.01 na wavulana 260,584 sawa na asilimia 45.99 ya watahiniwa wote. Na kati ya watahiniwa hao 566,636 waliosajiliwa, watahiniwa wa shule walikuwa 534,753 na watahiniwa wa kujitegemea au watahiniwa wa faragha walikuwa 31,883. Kwa upande wa watahiniwa wa shule, kati ya watahiniwa 534,753 wa shule waliosajiliwa, watahiniwa 522,217 sawa na asilimia 97.66 walifanya mtihani, ambapo wasichana walikuwa 280,251 sawa na asilimia 97.4, hii ni ya wasichana waliosajiliwa, na wavulana walikuwa 241,966 sawa na asilimia 97.96 ya wavulana waliosajiliwa. Watahiniwa 12,536 sawa na asilimia 2.34 hawakufanya mtihani. Kwa upande wa watahiniwa wa kujitegemea, kati ya watahiniwa 31,883 waliosajiliwa, watahiniwa 28,560 sawa na asilimia 89.58 walifanya mtihani, na watahiniwa 3,323 sawa na asilimia 10.42 hawakufanya mtihani kwa sababu mbalimbali. Mtihani wa maarifa au mnaita QT, jumla ya watahiniwa 12,110 walisajiliwa kufanya mtihani wa maarifa, wakiwemo wasichana 8,004 sawa na asilimia 66.09 na wavulana 4,106 sawa na asilimia 33.91. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa maarifa, watahiniwa 9,557 walifanya mtihani huo, wakiwemo wasichana 6,147 sawa na asilimia 76.80 na wavulana 3,410 sawa na asilimia 83.05. Watahiniwa 2,553 sawa na asilimia 21.08 hawakufanya mtihani huo. Na kati yao wasichana walikuwa 1,857 sawa na asilimia 23.20 na wavulana walikuwa 696 sawa na asilimia 16.95. Sasa nije upande wa matokeo na nianze na mtihani wa kidato cha 4. Ufaulu wa watahiniwa wa mtihani wa kidato cha 4 umepangwa kwenye makundi ya umahiri kama ambavyo mtaona kwenye taarifa ambayo mtapewa. Na umahiri wa juu kabisa kama mnavyofahamu ni tunakuwa tunauonesha kwa rangi ya kijani daraja la kwanza iliyokolea ambayo tunasema ni bora. Umahiri unaofuata tunaonyesha kwa rangi ya kijani iliyofifia ambayo tunasema ni nzuri sana. Umahiri unaofuata tunasema ni nzuri ambayo tunaonyesha kwa rangi ya njano kwenye jedwali mtaona. Na umahiri unaofuata unaonyeshwa kwa rangi ya nyekundu iliyofifia ambayo tunasema Ni inaridhisha, na wa mwisho kabisa ni nyekundu ambayo tunasema ni fail, wamefeli. Kwa hiyo mtaona kwenye jedwali. Sasa ufaulu wa jumla kwa watahiniwa wa kidato cha nne. Jumla ya watahiniwa wa shule 456,975 kati ya 520,558 wenye matokeo ambao ni sawa na asilimia 87.79 wamefaulu, ambapo wamepata madaraja ya kwanza, daraja la pili, la tatu na daraja la nne. Kati yao wasichana ni 243,285 sawa na asilimia 87.08 ya wasichana walio wenye matokeo, na wavulana ni 213,690 sawa na asilimia 88.60 ya wavulana wenye matokeo. Ndugu wanahabari, mwaka 2021 watahiniwa waliofaulu walikuwa 426,388 sawa na asilimia 87.30. Hivyo ufaulu wa watahiniwa wa shule umeongezeka kwa asilimia 0.49 ikilinganishwa na mwaka 2021. Ubora wa ufaulu. Ninapozungumzia ubora wa ufaulu ninamaanisha waliopata madaraja la kwanza, la pili na la tatu. Ubora wa ufaulu kwa kuangalia madaraja waliopata watahiniwa wa shule unaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa waliopata ufaulu mzuri, yani madaraja ya kwanza hadi la tatu, ni 192,348 ambaye ni sawa na asilimia 36.95 ya watahiniwa wote wenye matokeo, wakiwemo wasichana 87,098 sawa na asilimia 31.18 na wavulana 105,250 sawa na asilimia 43.64. Mwaka 2021 watahiniwa waliopata ufaulu wa daraja la kwanza hadi la tatu walikuwa 173,422 sawa na asilimia 35.84. Hivyo ubora wa ufaulu umeongezeka kwa asilimia 1.11 ikilinganishwa na mwaka 2021. Mchanganuo wa ufaulu katika madaraja mbalimbali umeainishwa katika jedwali ambalo mtaliona kwenye taarifa mtakayopewa. Ufaulu wa watahiniwa wa shule kimasomo katika makundi ya umahiri. Mchanganuo wa ufaulu wa watahiniwa katika makundi ya umahiri ni kama ifuatavyo. Tukianza na masomo ya lugha, takwimu za somo la Kiswahili zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 18,442 sawa na asilimia 3.54 wamepata daraja la kwanza au daraja A ambayo inaonyeshwa kwa utepe wa kijani, daraja la kwanza. Watahiniwa 71,745 sawa na asilimia 13.78 wamepata daraja B. Watahiniwa 294,164 sawa na asilimia 56.52 wamepata daraja C, na watahiniwa 113,131 sawa na asilimia 21.74 wamepata daraja D, na watahiniwa waliopata daraja F kwenye somo la Kiswahili, yani utepe mwekundu daraja la kwanza, ni 23,019 sawa na asilimia 4.42. Kwa upande wa somo la English Language, jumla ya watahiniwa 13,747 sawa na asilimia 2.64 wamepata daraja A. Watahiniwa 20,990 sawa na asilimia 4.03 wamepata daraja B. Watahiniwa 115,297 sawa na asilimia 22.15 wamepata daraja C. Na watahiniwa 207,640 sawa na asilimia 39.89 au 89 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja F kwenye somo la English Language ni 162,804 sawa na asilimia 31.28. Ndugu wanahabari, mchanganuo zaidi mtauona kwenye jedwali ambalo lipo kwenye taarifa mtakayopewa. Mchanganuo huo umeonyeshwa pia kwenye chati ambayo na yenyewe mtaiona kwenye taarifa mtakayopewa. Kwa upande wa masomo ya sanaa, takwimu za somo la civics zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 3982 sawa na asilimia 0.77 wamepata daraja A. Watahiniwa 18,506 sawa na asilimia 3.56 wamepata daraja la B.
Watahiniwa 141,151 sawa na asilimia 27.12 wamepata daraja C. Watahiniwa 200,863 sawa na asilimia 38.60 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja F ni 155,891 sawa na asilimia 29.96. Kwa upande wa somo la history, jumla ya watahiniwa 8473 sawa na asilimia 1.66 wamepata daraja A. Watahiniwa 21,781 sawa na asilimia 4.28 wamepata daraja la B. Watahiniwa 124,432 sawa na asilimia 24.43 wamepata daraja la C. Watahiniwa 161,187 sawa na asilimia 31.65 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la F ni 193,483 sawa na asilimia 37.99. Katika somo la geography, jumla ya watahiniwa 3236 sawa na asilimia 0.62 wamepata daraja la A. Watahiniwa 16,243 sawa na asilimia 3.13 wamepata daraja la B. Watahiniwa 148,398 sawa na asilimia 28.58 wamepata daraja la C. Na watahiniwa 175,337 sawa na asilimia 33.77 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la F ni 176,057 sawa na asilimia 33.90. Ndugu wanahabari, mchanganuo wa ufaulu wa masomo ya sanaa pia umeainishwa kwenye jedwali ambalo mtaliona kwenye taarifa yangu, lakini pia kwenye chati ambayo ipo pia kwenye taarifa ambayo mtapewa. Kwa upande wa masomo ya sayansi na hisabati, takwimu za somo la physics zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 530 sawa na asilimia 0.46 wamepata daraja A. Watahiniwa 3009 sawa na asilimia 2.64 wamepata daraja B. Watahiniwa 27,330 sawa na asilimia 23.94 wamepata daraja la C. Watahiniwa 47,140 sawa na asilimia 41.30 wamepata daraja la D. Na aidha watahiniwa waliopata daraja la F ni watahiniwa 36,137 sawa na asilimia 31.66. Ninapozungumzia asilimia ninamaanisha kwa idadi ya watahiniwa waliofanya somo husika. Katika somo la chemistry, jumla ya watahiniwa 10,816 sawa na asilimia 6.98 wamepata daraja la A. Watahiniwa 22,347 sawa na asilimia 14.42 wamepata daraja la B. Watahiniwa 72,565 sawa na asilimia 46.81 wamepata daraja la C. Watahiniwa 39,487 sawa na asilimia 25.47 wamepata daraja la D. Na watahiniwa waliopata daraja la F ni 9,792 sawa na asilimia 6.32. Takwimu za somo la biology zinaonyesha kuwa watahiniwa 21,518 sawa na asilimia 4.13 wamepata daraja A. Watahiniwa 34,077 sawa na asilimia 6.55 wamepata daraja B. Watahiniwa 134,555 sawa na asilimia 25.86 wamepata daraja la C. Watahiniwa 162,896 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la F kwenye somo la biology ni 167,353 sawa na asilimia 32.16. Kwa upande wa somo la basic mathematics, Jumla ya watahiniwa 11,245 sawa na asilimia 2.16 wamepata daraja la A. Watahiniwa 9,884 sawa na asilimia 1.92 wamepata daraja la B. Watahiniwa 34,783 sawa na asilimia 6.68 wamepata daraja la C. Watahiniwa 48,476 sawa na asilimia 9.32 wamepata daraja D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja F katika somo la Basic Mathematics ni 415,844 sawa na asilimia 79.92. Wanahabari, mchanganuo zaidi umebainishwa pia kwenye jedwali pamoja na chati ambayo ipo kwenye taarifa yangu kama mtakayoipewa. Kwa upande wa masomo ya biashara, takwimu za somo la Commerce zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 224 sawa na asilimia 1.77 wamepata daraja la A. Watahiniwa 896 sawa na asilimia 7.09 wamepata daraja la B. Watahiniwa 4960 sawa na asilimia 39.26 wamepata daraja la C. Watahiniwa 4521 sawa na asilimia 35.79 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la F katika somo la Commerce ni 2032 sawa na asilimia 16.08. Na kwa upande wa somo la bookkeeping, watahiniwa 563 sawa na asilimia 4.67 wamepata daraja la A. Watahiniwa 1047 sawa na asilimia 8.68 wamepata daraja la B. Watahiniwa 4881 sawa na asilimia 40.47 wamepata daraja la C, na watahiniwa 3993 sawa na asilimia 33.11 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la F katika somo la bookkeeping ni 1576 sawa na asilimia 13.07. Mchanganuo pia wa ufaulu wa masomo hayo umeonyeshwa katika chati na katika jedwali mtakaloliona kwenye taarifa yangu pamoja na chati iliyoambatanishwa pia kwenye taarifa hiyo. Ndugu wanahabari, kwa upande wa mtihani wa maarifa yani QT, takwimu za matokeo ya mtihani wa maarifa zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 4059 sawa na asilimia 42.47 ya watahiniwa 9557 waliofanya mtihani wa maarifa yani QT wamefaulu. Mwaka 2021 jumla ya watahiniwa 4763 sawa na asilimia 57.23 walifaulu mtihani wa maarifa. Ndugu wanahabari, matokeo yaliyozuiliwa. Baraza la Mitihani la Tanzania limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 286 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2022 kwa masomo yote au kwa idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa hawa wamepewa fursa ya kufanya mtihani kwa masomo ambayo hawakuyafanya kwa sababu ya ugonjwa au matatizo mbalimbali mwaka 2023 kwa mujibu wa kifungu cha sheria cha Baraza la Mitihani cha kanuni za mitihani 32(1) cha kanuni za mitihani mwaka 2016. Matokeo yaliyofutwa. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani limeyafuta matokeo yote ya watahiniwa 333, mmoja wa QT na 332 wa mtihani wa kidato cha 4 ambao wamebainika pasipo shaka kuwa wamefanya udanganyifu katika mitihani. Baraza la Mitihani la Tanzania pia limeyafuta matokeo yote ya watahiniwa wanne wa kidato cha 4 2022 walioandika lugha ya matusi katika skripti zao. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani la Tanzania sura ya 107 kikisomwa pamoja na kifungu 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani mwaka 2016. Ndugu wanahabari, shule na vituo vilivyofungiwa kuwa vituo vya mitihani. Baraza la Mitihani Tanzania Zifungia shule au vituo vitatu vya mitihani vilivyodhibitika kupanga na kufanya udanganyifu katika mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2022 kwa mujibu wa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 8 cha kanuni za mitihani mwaka 2016 hadi hapo baraza litakapojiridhisha kuwa ni salama kwa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Vituo hivyo ni hivi vifuatavyo: S2365 Andrew Faza Memorial ipo Kinondoni Manispaa ya Dar es Salaam. Kituo cha pili ni S265 Cornelius pia kipo Kinondoni Manispaa jijini Dar es Salaam, na kituo kingine ni S587 na P 500, no, naomba nirudie, ni S5387 na P5387 kinachojulikana kwa Mnemonic Academy ambayo kipo wilaya ya Mjini Magharibi Zanzibar. Ndugu wanahabari, naomba pia nitumie fursa hii kufikisha salamu na pongezi za baraza katika mkutano wake maalum wa 150. Baraza la Mitihani la Tanzania lilizipongeza pia kamati za uendeshaji mitihani za mikoa na halmashauri au manispaa, wakuu wa shule, wasimamizi na wasahihishaji wa mtihani ya kidato cha 4 2022 na mtihani wa maarifa kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya katika kutekeleza jukumu lao la uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Ndugu wanahabari, upatikanaji wa matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 na maarifa 2022 uliofanyika Novemba Desemba 2022 yanapatikana katika tovuti ambazo zimeonyeshwa kwenye taarifa ambayo mtapatiwa. Na hiyo ndiyo taarifa ambayo nilitaka niwapatie asubuhi hii ili mkaiwafikishie umma wa Tanzania. Asanteni sana.